Amesema kila mfanyakazi ana umuhimu katika nafasi yake, hivyo ni wajibu wa kila mmoja kuelewa kanuni ya utumishi kwa kutimiza wajibu huo.
Sote ni muhimu, na kwa maana hiyo tunahitaji kutimiza wajibu wetu, wajibu ambao unazungumzwa sana kwenye kanuni ya utumishi ambayo inamtaka kila mfanyakazi atimize wajibu wake. Bahati nzuri, kila idara inayo mwongozo na kazi ambazo wanapaswa kuzitekeleza.
Mkurugenzi uendeshaji na utumishi wa Wizara ya Uwezeshaji, Ustawi wa Jamii, Vijana, Wanawake na Watoto Zanzibar, Mheshimiwa January Fusi amewasisitiza wafanyakazi hao kufuata kanuni.
Tushirikianeni katika kufuata kanuni na mashirikiano baina yetu.
Wakati huo huo, naibu katibu mkuu wizara hiyo alikabidhi vyombo vya usafiri kwa maafisa ushirika wilaya, gari moja na Vespa 7 zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 77.
Tunakukabidhi bwana Vespa hii kwa ajili ya kazi za ushirika. Tunaamini kwamba mtaitumia vizuri na kazi zitaenda.
Nao maafisa hao walisema watahakikisha vyombo hivyo wanavithamini na kuvitunza ili kuwezesha kufikia malengo.
Naahidi vifaa hivi kwamba tutavitunza ipasavyo pamoja na kutumia vizuri ili viweze kuleta maendeleo katika miradi hii ya asasi za kifedha.
Kama pia na sisi wanawake tunaweza kufanya kazi katika maeneo tofauti tofauti, na vile vile tunaweza kuchukua vyombo na sisi kuendesha au kumiliki vyombo vya serikali.
Tutasaidia katika kufanya shughuli zetu za ukaguzi za kila siku, na vile vile tunaishukuru sana mradi huu wa MUVAF kwa kuweza kutupatia vyombo hivi.
Nikiripoti kutoka wilaya Chake Chake, mimi Joha Shabani.